Naam, Agasti 26, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni kwapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na Shangwe Ayo. Yeye ni msemaji wa kisekta, lakini pia anahudumu kwenye Wizara ya Fedha, ni naibu waziri wa fedha na pia ni msemaji wa ACT Wazalendo, ambaye anazungumzia kwamba ni mwenezi kupitia chama cha ACT Wazalendo. Amekubali kukaa na sisi kwa mara ya kwanza hapa kuweza kuzungumzia mawili matatu. Pia unaendeleaje kwanza?
Namshukuru Mungu.
Nimefurahi kukuona.
Asante, mimi pia nimefurahi, asanteni sana. Ndio.
Ulimsikia Mheshimiwa Rais juzi, nimesikia kwa sababu nyinyi mna kiongozi mkubwa, kiongozi wa chama. Kwanza nikuulize tu kwamba vikao hivi ambavyo vinavyokaa vya halmashauri, Zitto naye anashiriki?
Ya, anashiriki kama mjumbe wa kawaida wa mkutano.
Yeye anashiriki kama nani? Yeye ni mjumbe pia.
Mjumbe wa mkutano. Katiba yetu ya chama ilivyotolewa mwaka 2024, katiba yetu ya mwaka 2015, tolewa mwaka 2024, inawatambua kama viongozi wa chama wastaafu kuwa wajumbe wa vikao vya chama, kikao cha kamati ya uongozi, kikao cha kamati kuu na kikao cha halmashauri kuu kama wajumbe. Lakini waendeshaji wa vile vikao ni viongozi wa chama. Kikao cha kamati kuu na kikao cha halmashauri kuu, anayeongoza ni mwenyekiti wa chama ambaye kwa sasa ni makamu wa kwanza wa rais ndugu Othman Masoud, na akisaidiana na katibu mkuu ambaye ni katibu wa hivyo vikao, wakiwa na viongozi wengine, makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti na pamoja na kiongozi wa chama akiwa pale kama wajumbe. Kwa hiyo anakaa kama mjumbe huko nyuma tena. Huku mbele hapa muhusu. Ndio demokrasia ya chama chetu. Na hata kikao cha kamati ya uongozi pia anayekiongoza ni kiongozi wa chama. Yeye anakaa kule kama mjumbe. Kitu ambacho nafikiri watu wanakichanganya na ni muhimu nikakiweka sawa. Zitto Kabwe ni mtu mkubwa. Dunia inamfahamu. Kufanya maamuzi yakifuata demokrasia na kutoka kwenye uongozi ni kitu watu walikuwa kwanza wanaamini hakitofanyika, lakini kimefanyika kwa vizuri.
Anasema chama ni cha kwake.
Hakuna chama cha kwake. Sisi Wazalendo ni taasisi na ni taasisi imara. Hata akiondoka leo confidently Zitto, tunaendelea mbele kwa sababu ni chama yeye kaanza nacho, kimekuwa, amefanikiwa kujenga taasisi. Na ndio rai kwa vyama vingine wajenge taasisi. Ukitegemea mtu mmoja bwana anaweza asiondoke kwa chama akafariki, maanake chama kinakufa ama hiyo nani. Ikiwa ni taasisi maanake ananyanyuka. Sisi tumepitia vipindi vyote hivi vya mpito. Marehemu Maalim Seif Allah mrehemu alifariki, watu wengi walihisi patatokea shida, lakini mnaona ACT Wazalendo tulisimama imara. Hiyo ndo raha ya kujenga taasisi. Na niwaambie tu watu, na hata naona pia mitandaoni na watu wengine wakijiuliza, Zitto hajaacha chama. Zitto kamaliza muda wa uongozi. Bado ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Bado ni mwanachama ambaye viongozi wake wa chama wakimwagiza afanye kitu anaenda kufanya. Kwa hiyo ni muhimu wajue kwamba hajaacha chama. Amepisha nafasi ya uongozi, maana amefikisha muda kama katiba inavyosema. Sasa hivi yeye ni mstaafu wa chama yupo, lakini uzuri amestaafu akiwa bado kijana, ana nguvu. Kwa hiyo viongozi wa chama wakiona anafaa kutusaidia mahali fulani, wanamwagiza, anaenda kufanya kwa ukamilifu na anarudisha ripoti kama watu wengine wanavyofanya. Ni muhimu watu wakajua.
Hivi ni kweli kwamba ndio mgombea wenu wa urais 2025?
Muda wa kugombea urais ukifika mtajua. Ila watia nia wako wengi.
Nahisi kwamba ni yeye.
Watia nia nafasi ya urais ACT Wazalendo wako wengi. Nikumbushe tu gazeti moja la Nipashe, kama utaruhusu kutaja kwenye chombo chako, lilimwandika kiongozi wa chama wa sasa ndugu Dorothy Semu kutangaza nia ya kugombea pia urais 2025. Chama chetu ni cha kidemokrasia.
Lakini hata mimi pia aliwahi kuniambia kwenye interview.
Aliyekuambia pia anataka kugombea kwenye Icon, pia alisema anataka kugombea urais Dorothy. KC mstaafu naye alitangaza, ndugu zetu alitangaza pia kwenye mkutano wa dhati kwa Kigoma kwenye maadhimisho ya ACT Day kwamba naye atataka kugombea urais. Kwa hiyo chama chetu cha kidemokrasia, au mtu ni kutajia tu mfano wawili, kuna wengi huko nyuma msiowajua, wote wanatia nia, wanataka kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo baada ya kuona morali ya watu imekuwa kubwa. Kwa hiyo ni chama cha kidemokrasia, waje wengi wawezavyo, fomu ichukuliwe, mkutano ndo utaamua ni nani mgombea. Mkutano wa katiba kabisa, mkutano mkuu utaitishwa, watakuja wajumbe zaidi ya 700 nchi nzima, watakaa chini, watapitisha jina moja la kuwa mgombea urais.
Okay.